Okay. Ngoja leo nikupe sababu kwa nini watu wengi wanatapeliwa sana kwenye biashara za online na kwa nini kitu hichi kimekuwa endelevu mara kwa mara. Ngoja nikupe sababu, alafu pia nikupe namna ya kuepuka na namna ya kujua wapi ni matapeli, wapi wako wanafanya kitu ambacho kina reality. Sawa eh? Sasa, sababu ya kwanza inayofanya watu wengi wanatapeliwa mtandaoni ni kutaka kupata pesa kwa haraka. Yaani ile greed, tunasema ni greed, yani wana tamaa ambayo imepitiliza. Yaani anataka afanye kitu leo azalishe milioni 10, milioni 15, milioni 20, milioni 30 leo leo. Sawa eh? Kwa hiyo unakuta kwa sababu ana tamaa, kwa hiyo chochote atakachokiona kinampa ile fursa yeye kupata pesa nyingi kwa mkupuo, unakuta anakimbilia. Sawa. Angalia, zimekuja platform nyingi sana, LBL, wakina Kayanda, wakina nani, wengi sana wamekuja. Wanachukua hela za Watanzania, wanasepa. Why? Kwa sababu wanajua udhaifu wa Watanzania ulipo. Wanataka pesa nyingi bila kazi na kwa haraka zaidi. Kwa hiyo utaambiwa weka milioni, itazaa milioni 10 ndani ya mwezi. Wewe utakimbilia tu kwa sababu umeona inazaa milioni 10 kwa mwezi. Sawa eh? Hiyo ndo sababu watu wengi sana wamekuwa wakitapeliwa, kwa sababu tamaa, tunasema greed inazidi. Nataka pesa nyingi bila kazi yoyote. Sasa na kitu kingine pia kinachofanya Watanzania wengi wanatapeliwa kwenye biashara za mtandaoni ni kukosa elimu. Na ndio maana mimi YouTube channel yangu ina base na kutoa mafunzo tu peke yake. Yaani sisi tuna base na mafunzo peke yake, tunakufundisha tu basi. Vingine hivyo utavifanya baada ya wewe kuwa umepata elimu. Kwa hiyo watu wanakosa elimu, hawajui how hizi tunasema business za online zina operate, hawafahamu. Yeye anaingia tu kwa sababu ameambiwa kuna faida, inazalisha faida, anaingia. Hajui ina operate vipi, hajui disadvantage zake ni zipi, advantage ni zipi, afanye kwa njia gani. Yeye kwa vile amesikia tu ina faida, inazalisha faida kubwa sana. Kuna mtu kapata faida, mtu amemfuata, mimi nimetengeneza milioni 5, milioni 10. Tayari yeye anafanyaje? Anakimbilia. Sawa, kwa sababu ameambiwa ina faida, kwa anakimbilia haraka haraka. Sasa ngoja mimi nikupe elimu ambayo itakusaidia usiweze kutapeliwa tena. Cha kwanza, chochote ambacho unakiona online, biashara yote ambayo inaanzishwa online iko under chini ya miaka 10, usiingie kwanza. Hiyo ni ya kwanza hiyo. Yaani ukiona biashara yote imeanzishwa alafu iko chini ya miaka 10, usiingie kwanza. Acha pupa. Sawa, usiwe na haraka kupita kiasi. Usiingie kwanza, kwa sababu biashara ambayo imeweza kusustain soko kwa almost 10 years, miaka 10 au miaka 10 plus, tafsiri yake ina uhalali ndani yake. Kama ingekuwa ni matapeli peke yao, wasingeweza kutoboa hiyo miaka 10 yote. No, mara nyingi platform za matapeli zinatoboa mwaka mmoja, miaka 2, miaka 3. Alafu pia kuna namna ya kujua kama je, ni kweli ina miaka 10, kwa sababu wenyewe huwa wanavyotengeneza website. Hata mimi naweza nikatengeneza platform alafu pale chini nikaiandika ina miaka 30, sababu mimi ndo naandika, sawa eh? Kwa hiyo naweza nikaandika hata miaka 30, ina miaka 40, wewe huna udhibitisho. Sasa namna ya kujua kwamba platform hii kweli ina muda huo, cha kwanza ni kutafuta review zake YouTube. Je, watu wengine wanazungumzia nini kuhusu hiyo platform? Alafu ukipata hizo review, angalia hizo review za mwaka gani. YouTube wana tabia kwenye video ya kile unapoiangalia pale chini inaonyesha video, ukifungua tu inaonyesha pale chini kwamba video hiyo ina muda gani. Je, ni ya miaka 3, miaka 4, inaonekana pale chini. Sawa, pale chini kwenye kichwa cha habari cha video kwa chini inaonyesha pale. Kwa review utakazoangalia, hakikisha pale chini YouTube, pale chini hapo kwenye mwisho wa kichwa cha habari cha hiyo video unayoangalia, hapo chini inaonyesha ni ya mwaka gani. So unaangalia unakuta review 50 alafu zote ni za ndani ya mwaka mmoja, miaka 2, alafu unasema biashara hii legit. Hapana, utapigwa. Sawa eh? Kwa angalia review wanasemaje, wanasema kwa mazuri, wanasema kwa mabaya. Biashara yoyote haiwezi kuwa 100% sure, lazima patakuwa pana changamoto zake. Tumeelewana? Lazima pana changamoto zake. Kwa sasa kama kuna changamoto, kuna watu lazima wapo wachache watakaoeleza, watakaoibua changamoto. Bana, mimi hii platform ni nzuri lakini nimepata hichi na hichi na hichi. Lakini ukiona biashara kila mtu anakuambia ni positive, inaleta faida. Kila mtu anakuambia positive, inaleta faida. No. Hakunaga kitu ambacho kiko 100% correct. Lazima kunakuwa na mistake kidogo kidogo, hazikosekani. Sawa, hamna kitu ambacho kina advantage peke yake hakina disadvantage. No, ipo tu disadvantage pembeni, isipokuwa inaweza ikawa kwa kiasi kidogo. Kwa hiyo unaangalia wengine wanaiongeleaje hiyo biashara. Hicho ni kitu cha kuzingatia. Kitu kingine, jiulize hili swali. Mimi nawapa milioni 1, wao wananiambia watanipa milioni 10. Wanafanya nini na hiyo milioni 1 iweze kuzaa mpaka ifike milioni 10? Kwa sababu wengi platform nyingi za ABL akina Kayanda wanawaambia watu kwamba wanafanya trade, wanafanya forex, hichi ambacho sisi tunafundisha. Sawa. Sasa kama wanafanya forex, jiulize swali la msingi. Forex ni biashara ina zaidi ya miaka 40 plus, na ndio biashara yenye mtaji mkubwa duniani kuliko zote. Na forex inafanywa na nchi, inafanywa na mabenki. Ndio maana benki kuna kitengo pale kimeandikwa Bureau de Change, hiyo ni forex kama ulikuwa ufahamu. Ila wenyewe wanafanya physically, ila watu wengi wanafanya online. Sasa unapofika pale kwenye exchange pale, sawa, wenyewe wanakuambia sisi tunafanya forex, tuna trade kwa itakuzalishia faida. Sasa forex iko hivi, sio kila wakati ina profit, kuna wakati ina hasara. Biashara yote ina upande wa faida na ina upande wa hasara. Ikitokea wao wamepata hasara, jiulize tu hili swali, ikitokea wao wamepata hasara, watakulipa na nini? Kwa sababu wamekuambia tukiweka milioni 1 ndani tutakupa labda 50,000 50 kila siku ndani ya mwaka mzima. Je, siku wao wamepata hasara, wewe wanakulipa na nini? Siku wao wamechoma akaunti bahati mbaya, wanakulipa na nini? Kwa sababu kwenye forex hata uwe legend kiasi gani, kuna wakati pia utapata hasara, isipokuwa utakuwa na uwezo wa kucontrol hasara yako isiwe kubwa sana. Sasa ikitokea wamepata hasara mfululizo, wewe wanakulipa na nini? Sasa ikitokea pale wamepata hasara, ndo pale wanafunga akaunti, hela walizobaki nazo wanaweka mfukoni, wanakimbia. Kwa sababu namna ya kuzirudisha zile pesa walizopoteza unakuta ni nyingi, hawawezi. Na kwa sababu wamekuahidi wewe ahadi kubwa kwamba milioni 1 itazaa milioni 10, wao watatrade pia kwa pressure kubwa. Sawa? Kwa hiyo watatumia lot size kubwa, watatumia leverage kubwa, sawa, ili watengeneze faida kubwa, wapate cha kwao na wewe wakutumie cha kwako. Sasa hasara ya kufanya hivyo kwamba ikitokea loss itakuwa ni kubwa sana. Sasa itakapotokea loss afu imekuwa kubwa sana, wao wanaifidia vipi? Hilo ndo swali la kujiuliza. Kwa hiyo kabla hujaingia jiulize, hawa watu wao wanatengeneza vipi faida, na ujihakikishie, je, njia hiyo wanaotengeneza faida mimi naweza nikaifanya nikatengeneza faida? Ndiyo, kama wewe unaweza ukaifanya alafu ukatengeneza faida, wewe ukaweza ukaifanya, au kuna watu wanaifanya na wanatengeneza faida, na unaangalia, je, watu wanaofanya faida wanapata kiasi gani? Labda kwenye milioni 10 au kwenye milioni 1 wanapata faida 100,000. Kwa hiyo kampuni ikikwambia basi sisi kwenye milioni 1 tutakupa faida 50,000, unajua ni kweli, kwa sababu wao watapata laki, mimi watanipa 50, wao watabaki na 50. Lakini unakuta faida ni milioni 1 afu kampuni wanakuambia sisi tutakuzalishia milioni 10. Sasa kwenye uhalisia unakuta kabisa biashara hii kuzalisha faida hii haiwezekani, lakini kwa sababu una pupa na una haraka unakimbilia, unapigwa kitu, sawa eh? Kwa hiyo usipende shortcut online, yaani usikimbilie platform mpya zinapokuwa zinaanzishwa ukakimbilia ukaona ni fursa. Hapana, biashara yote duniani imefunguliwa kwa ajili ya kumnufaisha mhusika wa biashara. Kwa hiyo wewe mwingine, sisi wengine tunanufaika kwa kiwango kidogo, sio kwa kiwango kikubwa kama mhusika wa biashara. Kwa hiyo lazima utafute biashara ambayo ina uwezo mkubwa. Kwanza imesustain soko kwa muda mrefu, ina reputation nzuri, watu wanaongelea vizuri review, lakini kwenye hiyo watu wanaongelea vizuri pia wapo wachache ambao wanaongelea negative, lazima iwepo. Sawa eh? Alafu pia uwe na elimu ya kitu kabla hujaingia. Kama imekuja ni fursa, wanakuambia tuna trade, basi kuwa na elimu ya forex kwanza kabla hujawekeza, kwa sababu wewe ukiwa na elimu kwanza ni rahisi kujua wapi nadanganywa, wapi naambiwa ukweli. Lakini wanakuambia tunafanya affiliate, lakini wewe huna elimu yoyote juu ya affiliate.
Yaani huna elimu yoyote juu ya affiliate alafu unataka kuingia. No, kuwa na elimu kwanza juu ya affiliate, ujue affiliate wanatengenezaje pesa, faida inapatikana kiasi gani, inapatikanaje na njia ipi ni sahihi, alafu ndio uingie. Kwa unaingia lakini tayari unajua, una elimu kwamba namna gani hichi kitu hichi kinatengeneza faida, namna gani pesa inapatikana kwenye njia hii. Lakini ukikurupuka tu umeamua uko unaingia tu mzee, watu watakupiga sana, utapigwa sana, utatapeliwa sana. Unakuta mzee watu amestaafu, kiuna mgongo anapeleka kule, hakuna pesa ya chap chap. Sawa. Video inayofuata nitawafundisha njia sahihi za kutengeneza pesa online. Njia sahihi za kutengeneza pesa online. Kwa hiyo fuatilia video inayofuata. Nimeandika hivyo njia sahihi za kutengeneza pesa online. Kwa hiyo fuatilia, inatoka yani sasa hivi ninavyoongea na wewe tayari imeshatoka. Kwa hiyo fuatilia hiyo, itakusaidia kujua je, nifuate njia gani sahihi ili niweze kutengeneza pesa mtandaoni. Ni Mwalimu Ringson Mkongwe, welcome.